Anakutegemea wewe ulete neema kwa watu, lakini angalia, unakimbizana na mabinti, unakimbizana na vijana, na kwako ni fahari, unaona ni sawa tu. Umepoteza ajenda ya kimungu, una focus na mambo ya kibinadamu. Kuna mtu ni mtumishi, imagine na yeye anakimbizana na mambo ya mademu na anaona ni sawa kwake kabisa, ni kawaida. Nimeamua kutumia neno kali ili uelewe nimechukia. Yaani na wewe kabisa na wewe unatega mahali na ni mtumishi, Mungu anataka kutumia, lakini na wewe unatega mahali na wewe unasema namfukuzia yule, na sio kwamba unataka kumuoa, unataka ulale naye tu muache. Deep down kwenye moyo wako unajua huna mpango naye. Next time ugonjwa utakuadabisha. Naongea na wewe mtumishi ambaye unajua kabisa huyo dada hauna mpango naye, hautamuoa wala hata una malengo naye, lakini unamdanganya na unalala naye na unaona uko salama. Kiburi cha uzima. Kuna siku, trust me, kuna siku hiyo dhambi itakutafuna. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unaweza usife kimwili direct, lakini utaua destiny yako. Ukishindwa kuutawala mwili wako, brother, sahau kuhusu kuaminiwa na Mungu. Kipimo cha uaminifu cha Mungu kwa mwanadamu yoyote ni namna ya kutawala kwanza mwili wake, tamaa ya mwili. Can you say no to sex? Can you say no to lust? Tamaa, tamaa ya fedha, tamaa ya mali, tamaa ya ngono. Imagine mtumishi wa Mungu unakuwa na tamaa ya ngono mpaka inakuendesha. Yaani you can't say no to ladies. Hatuwezi kukuamini tukikuchanganya na binti zetu. Tuna wasiwasi na wewe. And you are a man of God. You are a man of God. Lakini tukikuchanganya na mabinti hatuna imani na wewe. Ukiachwa kanisani hapo na mabinti wiki mbili, wiki tatu, tayari historia yako imeshaharibika. Umetongoza huyu, umelala na huyu, na unajiita mtumishi wa Mungu. You are a liar. Huendi popote. Huendi popote. Dhambi ya uzinzi si tu kwamba itakupeleka motoni, inakuharibia wewe. Ndivyo Biblia inavyosema. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani kwa mtu ambaye ameoa alafu anamwacha mke wake, aenda na zini huko nje. Biblia inasema hana akili kabisa. Sasa kama wewe una mke alafu unazini huko nje, hauna akili kabisa. Alafu unategemea eti Mungu awekeze ufalme wake kwa mtu ambaye hana akili. Never. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, tafsiri yake ni nini? Mungu hatawekeza habari za ufalme kwa mzinzi. Na ndio maana sasa unaomba vitu havitokei. Uzinzi unakuendesha. Tamaa, tamaa ya mwili. Unaendeshwa na mwili. Brother, unafunga lakini unatamani umalize mfungo wa mapema ili ukutane na wewe dada. Alafu unajidanganya eti Mungu anakukubali. Mungu akukubali wala nini? Acha unafiki. Kuna vijana leo ukiwaambia unaweza ukaokoka na ukaishi maisha miaka 3 bila ngono, kwake anaona ni ndoto. It is possible. Inawezekana. Kuna watu hata hawajaokoka wanaweza katawala miili yao. Na Biblia inatueleza kwa habari ya watu kama kina Daniel kwamba walikuwa ni watu waaminifu na hatuoni kama walikuwa wameoa. Imagine katika utawala hatuelezwi habari za wake zao, tunaelezwa habari zao na walikuwa wenyewe. Biblia inasema kulikuwa na vijana wanne wa Kiebrania. Manake wanawake wakuwepo pale. These people they honored their God, walimheshimu Mungu wao. Wewe mwezi mmoja pekee you are tired, huwezi kuzuia mwili wako. Wewe najua kabisa naongea na wewe mtumishi wa Mungu, wewe najua ni wewe, usiseme labda mtumishi ameongea tu. Specifically ni wewe unayejiuliza hili swali. Kama hautaacha tabia yako ya sirini ya ngono, trust me, Mungu atakuamini na magonjwa ya aibu yatakupata. Hawa wanawake unaowachezea na kuwaacha, ashumu angekuwa ni dada zako, ashumu angekuwa ni wadogo zako. Unajua kabisa kwamba dada sina mpango naye na unalala naye. Unafahamu kabisa huna mpango naye na unalala naye. Alafu wanajipa matumaini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwa sababu unavaa suti inakaa, unavaa tai inakaa. Brother, kuna siku utaumwa ugonjwa wa aibu ambao hata mama yako hawezi kukuuguza. Ni aibu gani hii? Mungu anamtoa binti kwenye giza, anamleta nuruni, alafu anamtoa kwenye nuru, unaenda naye gizani. Yaani Mungu amemuokoa mtu tokea kwenye utawala wa giza huko nje, kwenye uzinzi na uasherati huko nje, kamleta nuruni. Wewe wa kanisani unamrudisha kwenye uzinzi na uasherati. Then unadanganya kwamba eti Mungu atakutumia. Never. Huwezi kusema hapana kwenye uasherati.
Akili yako imetawaliwa na ngono. Yani ukiona mwanamke tu mbele yako unachowaza ni ngono na kulala naye. Maisha yako yanatawaliwa na ngono. Alafu Jumapili unachukua Biblia unaenda kanisani. What kind of God are you worshiping? What kind of God are you worshiping? If you won't change, trust me, you are killing your destiny. Kama hautabadilika, unaua hatima yako. Mungu hatawekeza kwa mtu yoyote ambaye kutawala mwili wake umemshinda. Yaani huwezi kusema hapana kwenye uzinzi na ngono, alafu anategemea Mungu atawekeza nguvu zake kwako. Never. Nguvu za Mungu ni kwa watu ambao wanamcha. Biblia inasema siri za Mungu zipo kwa hao wamchao. Kumcha Bwana ni kuwa na hofu ya kuto kumkosea, lakini pia kumcha Bwana ni kutekeleza anachokisema on time. So angalia namna ambavyo maisha yako unaendesha. Anyhow, hujali. Furaha yako ni kubadilisha wanawake. Leo unakuwa na huyu, kesho na huyu, na unajisikia fahari. Naongea na kijana ambaye sasa hivi amefikia level ambayo sasa kwako wewe kubadilisha wanawake ni kama kafahari fulani hivi. Pale ulikopanga washajua kwamba zako wewe ni kubadilisha wanawake, ni kwa sababu ya pumzi ya uhai ulionayo. There is a day. There is a day. Kuna siku itafika utatamani urudishe siku nyuma ufute. Haitawezekana. Ask us, niulize mimi. Kuna tudhambi nimefanya kwenye utumishi wangu huko nyuma, natamani hata nirudishe nyuma hivi nifute isionekane kwenye ulimwengu wa roho. Yesu ameshanisamehe, lakini sitamani hata kuikumbuka, yani kwa sababu inaniharibia ujasiri mbele za Mungu. Ni vitu Roho Mungu ananisaidia kujiamini tena, lakini nikikumbuka dini sina mimi kufanya hiki kitu na nikiwa na Yesu ndani, it pains me. Imagine mtumishi wa Mungu unaenda lodge kukutana na mwanamke na sio mkeo, alafu wewe unajua ni mtumishi wa Mungu, na mimi nasema ulipo wewe Mungu yupo. So naenda na Mungu lodge, nafanya ujinga wangu pale, alafu nikitoka hapa nasema niko na Mungu. We are lying to ourselves. We have to change. We have to change. Kama unataka kwenda mbali na Mungu, badilika, la sivyo utakupa shida. So.